Haelewi Yesu. Cannot understand. He does not understand Jesus. To follow Jesus is to follow after prayer. And this is what Jesus said. Ask and it shall be given to you. Jesus came to teach us how to follow God, how to walk with God, and the language of God is prayer. Kufuata Yesu ni kufuata maombi, ni kutafuta kuwa into total constant communication with God. Yesu akasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kitu ambacho Yesu anaangalia na anataka wafuasi wake ambao ni wewe na mimi, jambo la muhimu sana kuomba, kwa sababu amesema kwamba ombeni nanyi mtapewa, na usipoomba, what does it mean? It means kwamba you will not receive. Unataka maisha yabadilike, unataka hali yako ibadilike. Yesu anasema kwamba ask and it shall be given to you. If you want to succeed, if you want your walk with Christ to be of enjoyment. Watu wengi hawapendi, hawa enjoy. Kuenjoy unasema aje kwa Kiswahili? Watu wengi hawafurahii safari yao na Yesu kwa sababu their communication or their prayer life is less. Ni kwa sababu hawaombi. Maisha yao mengi wanajishughulisha na vitu vya ulimwengu, wanajishughulisha na vitu za mwili, wanajishughulisha na maombi ya ulimwengu. Lakini Yesu akasema kwamba yeyote ambaye anataka vitu apokee ama atembee na yeye, lazima awe mtu ambaye atajifunza kuomba. Na Yesu amesema hapo kwamba, na anauliza sema, na ni yupi ambaye ataomba akose kupewa? Amesema kwamba ni yupi kati yenu ambaye mtoto wake akimuomba atamuomba samaki ampatie nyoka? Sasa Wakristo wengi wanaishi maisha ya kupata nyoka kwa sababu wanaomba baba tofauti ama hawaombi. Kwa sababu kuna adui ambaye baada ya kupata samaki atakupea nyoka kwa sababu haukuomba. Badala ya kupewa mkate unapewa mawe. Badala ya kupewa mkate unapewa jiwe. Na watu wengi wanaishi maisha ya mawe, maisha ya nyoka. Unajua inasimamia vitu mbaya mbaya. Ukutana na vitu zinakuuma, vitu zinaharibu maisha yako, vitu zinaenda zege mnege, vitu zinaharibika, vitu zinakuuma, yani vitu vibaya. It means you have not asked the Lord, you have not prayed. But when you pray, God, Jesus Christ will make sure that you receive fish. Mwambie kwamba watu walimfuata Yesu wakakula nini? Pale mlikuwa hapa last week nilisema kwamba watu walimfuata Yesu walifanya namna gani? Walikula samaki ambayo hawakufanyia nini? Nani walijielezea hiyo maneno wiki hii? Watu waliomfuata Yesu kwa maombi pamoja na yeye walikula samaki ambayo hawakufanyia kazi, walikula mikate ambayo hawakununua. Ukiwa mtu ambaye unafuata Yesu kwa maombi, it means you will receive things that even you have not sweat for. Kwa hivyo Yesu anasema kwamba tuombe, na leo ni siku ambayo ningependa sisi wote tupeane mioyo yetu kwa Bwana, tupate hii samaki, tupate huu mkate, na nyoka ziondoke kwa maisha yetu.
Amen.
Nyoka zitoke kwa maisha yetu.
Mawe zitoke kwa maisha yetu, tuanze kupata samaki, tuanze kupata mikate, yani tuanze kupata majibu, tuanze kupata vitu ambavyo tunavitamani, na hizi vitu haviwezi kuja bila sisi kumwomba Kristo, maana Yesu ndiye aliye na uwezo wa kuambia ibilisi, wa kuambia nyoka, wa kuambia mawe, ondoka na mikate ipatikane. It's only Jesus. Yesu ametuhakikishia kwamba tukiwa wafuasi wake, tukiwa wanafunzi wake, wale ambao tutaomba, yeye atahakikisha kwamba hatupati kitu ambacho hatujakiombea. We shall receive. Basi.